Tanga.
Wewe sikiliza basi mwanangu, vipi wewe?
Sikia, msifike huko.
Kaka, sasa mbona mnanipiga
Msifike huko.
Sasa mtu
Msifike huko mwana.
zangu?
unaongea unamuelekeza hapa hataki kuongea nini sasa?
Kwa mwanangu nyosha maelezo. Sawa? Nenda. Ndio. Kwa mimi
Basi.
na mimi mtoto wa kiume kama wewe ushasoma. Basi yaishe mwanangu, yaishe, funika.
Basi sikia sasa.
Yaishe mwanangu, yaishe. Yaishe.
Kile unachokionyesha hapa.
Nimeelewa. Ebana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Hapa kichwani nadhani tumtie fimbo nyingi, ndo nachokifikiria. Kwa anatia hasira huo mshikaji mwanangu, unajua ba
Wewe ungependekeza wewe akija tumfanye nini?
uso yeye chana, uso yeye. Bongo.
Eti.
Kaka mimi hata sielewi. Sielewi hata nifanyaje. Mami hapa sielewi chochote, akili yangu haipo. Hapa najiona hata kama sijui nakufa.
Hamna, usiseme hivyo, kufa huwezi kufa. Sawa. Mimi naamini utakuwa sawa. Unaona? Lakini kwa maombi mimi nakuombea utakuwa sawa, na kwa maombi ya watu wote ambao wanaona watakuombea utakuwa sawa.
Hata hujui mimi.
Sawa.
Dadangu, bado unampenda sana mwanaume wako. Samahani. Unajua jinsi una Okay, poa. Watu achana nayo. Mwanangu mshikaji. Mimi naomba tu Mungu mshikaji aje na adabu sana. Amenikera mwanangu, haina hasira na yeye.
Hadi kichwa kinauma na hadi mishipa imesimama.
Kwa hii roho mbaya mwanangu. Sasa anakuja kumuua mtoto wa watu, hii mambo gani analeta mzee yake? Wewe mtu mpaka kwao familia imemtenga. Familia nyumbani kwao imemtenga. Mimi sijui hata niongee. Jamani, ngoja tumsubiri jamaa afike. Jamaa akishafika hapa, ngoja tumsubirie, tumsikilizie kwa sababu amesema anakuja. Ngoja tu take time tumsubiri afike. Akishafika hapa tuangalie namna gani ambayo tunaweza kwanza tumuulize, yani anapata wapi hii power ya kumuumiza mwanamke ambaye alichana tumbo kwa ajili yake. Of course mimi kama binadamu hii kitu imenigusa sana, imeniuma kama huyu dada nimezaliwa naye tumbo moja, yani imeniuma sana. Wanangu, wanaume wenzangu, oya, tuache roho mbaya, tuache nini roho mbaya, kumuumiza mwanamke wa design hii. Huyu akipata matatizo, utoboi kwenye haya maisha. Wallahi nakwambia. Da, watu subiri mwanangu Keni, tusubiri afike, tuje tunafanya. Wa mshikaji amesema anakuja, amekaribia, kwa so muda atafika. Ngoja tumpigie, Elekezi kama kashashuka pale. Umefika mwisho wa location mwanangu?
Eh, niko hapa bwana mzee, hapa mwisho wa location hapa.
Sasa hapo ulipo nisikilize, hapo ulipo hiyo barabara haitoki, kuna mageti mawili. Mkono wa kulia kuna geti jeusi, hapo hapo aliposhusha dereva hapo.
Eh, naliona.
Kwenye hilo geti jeusi ingia, utakuta kuna nyumba inakutazama nyeupe. Mlangoni kuna viatu vingi.
Mm.
Ingia kwenye huo mlango.
Eh. Ah, okay.
Ah, ingia.
Na haya haya haya.
Ah, wa mwanangu mke niongea naye wewe mshikaji. Ni mwanangu sijui hata niongee naye nini mwanangu. Napatwa na hasira kishenzi mwanangu. Mwanangu tulia. Sikia, kamchukue pale angalau laki mbili. Chukue mlangoni akiingia tu. Achana nao kwa mali.
Jaribu.
Odi.
Ah, kaka karibu bana.
Ah, shukrani. Mambo vipi mzee?
Mtu wa mapambo.
Kwema baba.
Kwema, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante bwana.
Pita tu mwana, njoo. Ongea.
Karibu ndani.
Leo tuzungumze mzee, dakika mbili tunapita.
Karibu tukae pale.
Poa, vipi mbona sielewi jamani?
Karibu tukae pale.
Tunapiga story tu. Njoo, tunazungumza tu mwanangu.
Wewe
Tunapiga story.
si umeniambia uko nyumbani?
Kaa basi tuzungumze kwanza mzee.
Eh?
Akae kwa huko. Kaa tuzungumze, kaa kwa huko tu.
Hamna. Okay, sawa, kaa hapo naomba nikae.
Eh, huko huko fresh. Tunazungumza tu mwanangu.
Kwa tatizo gani mbona analia huyo?
Oh bwana, tuna changamoto mwanangu. Keni mwelekezi.
Samahani, labda nikuulize kitu. Una muda gani hujaonana na
Sijaona muda gani vipi? Mimi nawasiliana naye kila mahali. Na nimempigia simu ameniambia uko nyumbani. Hapa sijui hapa amefuata nini. Labda nyinyi ndio mniambie. Yaani hapa kuna nini? Kuna changamoto gani?
lakini unarejua tatizo alilonalo?
Tatizo gani? Mbona tunaishi vizuri tu mzee.
Hujui kama anaumwa.
Anaumwa. Kaka, mimi nimetoka kuongea naye huyu hata masaa matatu hayajapita. Nimemuuliza yuko wapi, kaniambia yuko nyumbani. Alafu mbona kama tunarekodiana baba.
Wasikia mwanangu, tunazungumza kuna kitu tunaweka sawa.
Ah, yaani kuzungumza sasa ni utaratibu gani ndugu yangu?
Ah, no, nisikilize mwanangu.
Bwana usinirekodi bwana ndugu yangu bwana.
Mzee, sikia, tunachukua kidogo kipande kwa sababu ili kitokea shida yoyote tuwe na ushahidi.
Sije ukasema niliitwa
Ya.
Ah, yaani kama tunazungumza
sehemu mbaya nikapigwa.
Tumekuita, nisikilize.
sijakataa kuzungumza. Mniambie labda kuna changamoto gani imetokea, lakini sasa sio masuala nakuja hapa. Kwanza mmenidisappoint. Si mniambia kuna masuala ya mapambo. Huu muda wangu wa kazi baba.
Mzee, haina shida. Sisi tunaweza kukurudishia hizo gharama zako mzee, shansoma. Ila hii tulokuitia hapa ni kubwa zaidi kuliko mapambo. Wewe kwanza ushangai kuona mwanamke wako umemkuta hapa analia. Wewe kama mwanaume una upendo na mwanamke wako, umemkuta analia. Hii kitu unaichukuliaje yani?
Alafu umefika unakaa pembeni. Yaani baada ya kufuata kujua mke wangu kuna shida gani.
Ya, yani umemkuta analia, unashikia? Umemkuta analia.
Okay, haina shida basi. Ngoja labda nimuulize au niwaulizeni nyinyi. Kwani kawaambieni kitu gani? Kwa sababu mimi na mke wangu tunakaa vizuri tu. Hamna changamoto yoyote.
Ndio maana
Na
Okay, sawa.
tumekuuliza.
kama kuna tatizo sasa angeniambia mimi.
Ndio maana tumekuuliza bro swali, una muda gani hujaonana naye kutoka uondoke nyumbani mpaka sasa hivi?
Siku mbili.
Bana ameondoka siku mbili nyumbani.
Ana wiki moja.
Hawezi kukudanganyia. Kwani mwanangu unaongea uongo?
Wewe lakini nilikwambia kwamba niko kwenye kazi au hujui kama niko kazini?
Mzee, kazi gani hiyo mzee? Kazi ya kupamba ndo wiki nzima rudi nyumbani mzee.
Sasa kwa nini okay, sawa, kama ulikuwepo kwenye kazi, kwa nini unasema hapa siku mbili?
Yaani kwanza kwa nini ndugu yangu, kwani mimi nyumbani kwangu sinarudi tu pale ni kwangu kaka? Yaani kuna yaani kwamba mimi siko nyumbani siku wiki moja ndo anamfanya yeye alie?
Sikia, ipo hivi. Mimi kuna sehemu nimepita. Nimemkuta kuna wamama analia hivi kama mnavyomuona. Mimi nimemkuta analia. Umeona? Ila mimi kwa msaada wangu nikamchukua nikamtoa ile eneo alilokuwepo nikamleta hapa. Kwa hiyo tukaona kwamba kulimaliza na kujua tatizo ni nini tukupigie wewe simu. Unaelewa? Ndio maana nimekuuliza wewe unajua tatizo alilonalo mke wako?
Afu watoto wa kike bwana, watoto wa kike yani watoto wa kike jau sana bwana. Mimi sikufichi.
Usiseme jao mwanangu.
Yaani watoto wa kike wanaweza sasa yani kuna yani yeye kama angekuwa na tatizo, yani kwa nini anaenda kuwapa faida watu wengine?
Ah, no. Huyu jao lake nini?
Jamaa anasema kamkuta kwa watu. Yaani ananijengea picha gani mimi?
Nisikilize.
Au kuja kwenu nyinyi wakina nani kwanza sijui hata niko wapi, mmeniitia kwenye masuala ya kazi na kuja nakuta vitu vyeusi. Bwana kama hamna kazi bwana mimi ngoja niondoke zangu bwana.
Mzee, swali kwa hivi. Mzee, msikilize.
Nakuomba, tunakuomba.
Huyu ni mke wako. Huyu si mke wako. Huyu si mke wako mzee.
Kwa mke wangu sio shida. Si yupo nyumbani kwangu,
Basi tunaomba ukae.
Sasa kama huyu nisikilize.
kwani kuna tatizo gani? Mimi nimemwacha hapa.
Kati ya sisi hapa na wewe, nani ambaye anatakiwa awe na uchungu zaidi na huyu?
Tunaomba kwanza ukae.
Kati ya sisi na wewe, wewe ndo mwenye huyu mwanamke mzee.
Fresh bro, nielezee mnataka nini?
Hivi mbona unaonyesha ujali mwanangu, mkuta analia unamchukuliaje?
Ah, ni kwa sababu hizi ni faragha zetu mimi na yeye. Kwa nini anakuja huku mara mnaniwekea mataa nini sielewi.
Mpaka amekuja huku maanake yuko katika hali ya kutapatapa, anatafuta msaada. Sasa wewe ungekuwa naye karibu, nisikilize.
Msaada gani? Muulize Ali, usikuachie la kula.
Wewe tangu umeondoka la wiki moja, unajua mimi nakula nini, naishije?
Mwanangu, mbona roho mbaya hivyo mzee?
Kaka, mimi ndani kila kitu nimeweka mzee.
Ni swala tu ile ya kupika, kama hataki kupika uvivu wake. Na mimi nilishamwambia haya maisha lazima nitafute, au sio?
Kakangu mwongo, anatuambia kuna ukweli wowote.
Mwanangu unamuumiza sana mumeo.
Hebu ungekuwa umeniwekea chakula mimi leo ningekuwa hapa. Ungeniwekea chakula mimi ningekuja hapa kwa mimi unaniona mimi
Mzee.
Ngoja ngoja, yule mama ambaye umesema waga anakusaidia anaitwa mama nani?
mpumbavu. Ana watoto wawili wanaitwa, yaani jina lake ambalo ni maarufu tu ni Mama Ali pale mtaani.
Sasa habari za mama Ali hapa zimfuata nini bwana? Mbona unakuja kunikorofisha rafiki yangu wewe?
Oh, sikiliza sasa. Sio, sikia.
Subiri.
Ah, wewe bwana, wewe nani
Wewe hutaki ongee.
Wewe
tutakuja kukorofishana ujue
Hutaki ongee.
sikiliza vizuri.
hapa hapa kwa watu. Unajua mimi siwaogopi hao ujue.
Sikia. Sikia. Oya.
Yaani
Oya.
Sasa habari za mama Ali zimfuata nini?
sikilize.
Mwanangu,
Alafu
Mama Ali,
sikia.
ujue
nisikilize, sikilize.
Mwanangu sikilize. Oya.
wewe mke wa mtu ujue.
Usipige kelele mzee.
Mama Ali amekuwa ni mtu ambaye anamsindikiza mkeo tangu umeondoka.
Oya. Usipige kelele ujue.
Si unanielewa?
Sikiliza mwanangu.
Acha hizo mwanangu.
Ah, ngoja ndugu zangu niwaambie.
Acha hizo.
Kama ndio hicho mlichoniitia hapa, mimi sitoweza kuendelea kuongea na nyinyi.
Kuwa mpole. Sikiliza, unazingua mwanangu. Kuwa mpole. Umezingua mzee. Huyu mwanamke wako kweli mwanangu, kitendo anachokifanya sio, yani sio cha kiungwana.
Sio kiungwana vipi?
Alafu anaumwa.
Kaka sikiliza nikwambie.
Mwanangu ni
Ngoja nikwambie.
Oh,
ukatili unafanya.
Sikiliza basi nikwambie.
kwani mwanangu anatuchukuliaje?
Hebu sikia, au tuzime kamera kwanza, tunyoshane kwanza mwanangu.
Na wachu.
Eti.
Unaona yaweza?
Kwa hiyo nyinyi ndio mlichoniitia.
Sikia, hebu mali zima kamera kwanza.
Kaka,
Oh, wewe mwanangu kwani wewe unatuchukuliaje?
Sikia, tu oya, sikia.
Oa.
Tutazima kamera mwanangu, nisikilize mzee.
Unaelewa?
Kuna kuwaweza kivipi sasa?
Unatuweza? Wasikia, Omari zima kamera kwanza. Zima. Zima kamera. Sasa sio unatuweza, ngoja.
Oa, mbona kama mnanitisha
Oya
Subiri, zima kamera.
hapa.
Zompa, sikia kwanza, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri kwanza, ngoja. Zima kamera mwanangu.
Eh bwana,
Subiri Kendi,
Nisikilize kwanza basi.
hayo matatizo
Okay,
zima.
mnayatafuta.
nisikilize kwanza.
Letea tikalizo kwa sababu nipo kwenu.
Ngoja nikwambie. Subiri kwanza.
Finya, msikilize, tunakufinya.
Wewe kupigwa utapigwa. Ila nisikilize kwanza, ngoja nikwambie.
Kamera inakuja kuwaka tushakufinya.
Nipigwe kisa nini? Huyu mke wangu
Zompa,
Wewe.
naenda nikamaliza naye.
tuna siku 7.
Wa bado tumalizane nyumbani.
Wewe subiri kwanza wewe. Tuna siku 7 hatujapandisha video. Kisa vurugu zilizotokea hapa tumezuiliwa kupandisha video.
Nisikilize kwanza. Zima mwanangu. Oya oya.
Ah, sikia, wewe kama kupigwa utapigwa.
Huyu jamaa mbona ananiletea habari zake?
Oya, zima wewe,
Mwanangu umezingua ujue oya wewe.
Hey, wewe mwanangu, wewe unajua
oya, wewe.
Oya oya.
utakuja kunipa kesi, nitaenda kuita polisi.
Wewe utakuja kupigwa kweli ujue mwanangu. Sikia.
Nitaenda kuita polisi mjue.
Nisikilize, mimi hapa nachokiangalia kwanza, YouTube wenyewe wamezuiwa kupandisha
Oya, mpo kwenu, sitaki
Kendi,
video kwa sababu ya ugomvi.
matatizo.
subiri kwanza, subiri.
Oya, usirekodi.
Zompa, angalia kwanza.
Ushazingua sana.
Ugomvi ukitokea YouTube
Wewe.
Wewe unanipiga kisa nini?
watazuia tena kupandisha.
Unanipiga kisa nini? Mimi niko mambo kazi hapa.
Wewe.
Unataka nini? Wewe
Sipelekea kazi mimi hapa.
Tulia basi, wewe utapigwa kweli mwanangu.
Wewe unanipiga kisa nini?
unataka nini?
Habari hizo bwana.
Oya.
Wewe umenitia hapa kazi au umeniletea habari zingine?
Wewe kweli wewe. Zompa, tulia basi mwanangu, nasi tunajua
Kelele.
Mambo yangu mimi na mke wangu anakuhusu nini?
kilichotokea.
Au unamtaka wewe?
Acha kelele bwana.
Mchukue basi kama unamtaka.
Mwanangu, oh, ushazingua ujue, acha hizo ujue mwanangu.
Wewe, hebu tulia basi. Wewe usizime kamera, hawa wapigani, tulia hivyo hivyo. Si unaelewa mwanangu?
Acha hizo. Sio kupigana, mimi nipigane naye. Oya, mimi naweza oya.
Kwani shida nini?
Kupiga na meza hii mwanangu wewe.
Shida nini? Masuala ya faragha, kwa nini mnaniita?
Oya, sikia, kaa chini tuongee.
Kwa mnakuja mnanirekodi rekodi vipi?
Kwa hiyo mwambie akae chini, mimi asinitibue kabisa.
Wewe kaa chini tuongee. Kaa chini tuongee.
Wewe usiniletee hizo ujue. Yaani mwanangu umezingua, mke wako analia mwanangu hivi kweli mwanangu.
Wewe unapiga kelele nini sasa?
Ngoja nikwambie ndugu yangu, bora hata wewe mstaarabu kidogo, sawa? Huyu hana ustaarabu wote. Na mimi ningekuwa najua kama mnaniitia mambo hayo mimi singekuja. Si unanielewa ndugu yangu?
Okay mwanangu,
Wewe sio hatuna ustaarabu, wewe umezingua, ushamfanyia kitu kibaya babu.
Kwani huyu mwanamke yeye kawaambia nini?
Tunaomba tumsikilize Zompa.
Huyu mwanamke yeye kawaambia nini?
Sasa anatuambia nini wakati tunaona na nimekwambia mazingira nilomkuta, wewe unataka niambie nini?
Sasa shida inakujaje kwamba hayo mambo yalikuwa ni ya kuongeleka nyumbani, eh?
Sawa, mimi naomba nikuulize vitu. Sawa. Huyu mwanamke yupo kwenye hii hali kwa sababu yako. Unakubali unakataa?
Kwa sababu yangu mimi.
Eh.
Sasa mimi hapo naingiaje sasa?
Mwanamke alikutolea figo, uongo ukweli?
Hadi hayo kaleta huku tena.
Nijibu kwanza mimi. Achana naye, achana naye, achana na huyu. Umesema huyu jamaa, naomba ongea na mimi.
Kwa imekuwa matangazo tena au sio? Imekuwa matangazo, yani kwamba kila mtu ajue kwamba wewe umenisaidia mimi, si ndio?
Oa, nisikilize basi. Huyu mwanamke alikutolea figo, uongo ukweli?
Mimi namuuliza kaka, hayo imekuwa matangazo.
Oa, sikiliza basi mwanangu, vipi wewe?
Ken sikia, msifike huko.
Kaka, sasa mbona mnanipiga ndugu
Msifike
Sasa mtu
zangu?
huko mwanangu.
unaongea unamuelekeza hapo hataki kuongea nini?
Kwa mwanangu nyosha maelezo, sawa? Usije kasa sikize.
Sasa mwanangu naona nipiga tena ndugu yangu.
Usisababishe mwanangu tukaumizana huko ndani, sawa?
Oa, sogea hivi
Wewe
Ah, kwa wanangu
tuongee vizuri.
ushazingua.
nyewe mnaninyanyasa kwa sababu mimi nipo kwenu au
Sogea huku tuongee vizuri mwanangu.
Ushazingua.
Mimi nishasemaje kwa hapo unapoelekea utapigwa kweli.
Si hatukunyanyasi, ila ushazingua.
ah, baridi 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 mwanangu.
Si unaelewa?
Ila mwanangu mwanamke.
Kwa hata wewe nakupiga makofi.
Nisikilize basi sawa.
Yaani meza nikanyanyua hata imeza yenyewe nikakutupia kabisa huko huko.
Mwanamke ameweza kutoa figo yake ambayo ndugu zako wote wameshindwa. Si unaelewa? Mwanamke anacholia sio kwamba analala njaa. Mwanamke anacholia ni upendo aloutoa kwa ajili yako, alafu wewe hujali. Si unaelewa? Anakupigia simu unamwambia usinisumbue wewe mgonjwa, kaa nyumbani utulie.
Kwa mwanangu.
Si ndio?
Kwa mwanangu unatembea na bosi wako mwanangu.
Ngoja niwaambieni kitu kimoja wanangu. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Ah, mambo mimi sitaki afike mbali. Alafu michongo ya kurekodiana kama hivyo mimi sijapenda.
Nisikilize. Nisikilize.
Mimi nitawaambieni kila kitu.
Ongea si atupost.
Yes, kaamua kwa mwazi.
Atupost. Ongea si atupost.
Na mimi nataka niwe mwazi au sio?
So,
Mimi sitaki masuala ya kupigana pigana kwa sababu mnajua nyinyi mpo kwenu hapa mjue.
so tuko kwetu kaka, hata tungekuwa kwenu.
Ah, lakini mngeniuliza kiustaarabu, kwa nini mimi ananitokea haya?
Sisi hatuna shida ya kupigana na wewe, sawa?
Mimi mngeniuliza kiustaarabu.
Hatuna shida ya kupigana na wewe.
Ah, kwa hiyo tumekuuliza kwamba kweli.
Tunataka uwe mstaarabu.
Huyu dada analia na matatizo Thompson.
Huyu dada unajua kulia kaka na ataka mwenyewe. Sijui unanielewa.
So anataka mwenyewe mzee, wewe unatembea na bosi wako wiki nzima, rudi nyumbani huyu mwanamke.
Sasa mimi kutembea na bosi wangu mimi kwa sababu ya maisha kaka. Mimi natafuta maisha babu.
Maisha kivipi mzee? Maisha kivipi mwanangu? Oya, huyu dada kakubali kuchana tumbo lake mwanangu. Unajua kwa nini mimi na hasira na wewe mwanangu? Kakubali kuchana tumbo lake, kakusaidia mwanangu, akupa kitu kama hicho, kafanya kitu kikubwa mzee. From nowhere unaongea kauli kama hizo kweli?
Sikiliza bro, sikiliza ujue.
Maisha kivipi mwanangu? Huyu lazima aumie.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja ujue.
Ngoja nikuulize swali sasa. Wewe ulijua kwa nini kafanya hivyo? Yaani kwa nini alitoa figo?
Mimi naelewa kila kitu.
Umempa hela nyingi au? Ulimlipa hela nyingi? Sio watu wanatoa figo unapewa hela nyingi. Ulimlipa hela nyingi? Kafanya kwa sababu ya upendo mzee. Asa mbona hujali mwanangu, uthamini? Unachukulia jambo jepesi kabisa yani.
Hebu ngoja tumsikilize labda kama ana point.
Oa bro, sikiliza ujue. Katika maisha yangu mimi hapa mimi unavyoniona, mimi ningekuwa nishakufa bila huyo mwanamke unajua. Afu mimi ninayofanya yote ni kwa ajili yake mwenyewe pia hivyo hivyo. Hilo anatakiwa alielewa afu aliweke akilini. Sisi watoto wa kiume machozi yetu yanatoka moyoni, yanaishia moyoni mwanangu, hatuongei. Sio unanielewa? Mimi kweli yule bi mkubwa natoka naye, alafu sio matangazo mwanangu, yule mke wa mtu, si ndio? Mimi natoka naye lakini natoka naye kwa sababu gani? Ndio swali anatakiwa ajiulize hilo. Yule bi mkubwa anatulipia kodi, yule bi mkubwa anatupa hela ya chakula, yule bi mkubwa ndo anafanya kila kitu kwenye maisha yangu mimi yaende.
Swali langu liko hapo hapo.
Hasa mwanangu, masuala ya wivu tu, asi mambo kupita tu ya kuelekezana hayo.
Ngoja bwana. Swali langu liko hapo hapo.
Sasa mwanangu kaondoka wiki sasa.
Kama bi mkubwa anakulipia kodi, bi mkubwa anakupa hela ya chakula, kwa nini huyu amekaa wiki bila chakula ndani?
Alikuwa kanifungia hoteli.
Kwa hiyo kufungana unashinda kumpigia huyu simu.
Sasa hela mimi nitapataje kaka?
Unajua.
Hela mimi nitapataje sasa?
Mwanangu unafanya kazi mzee, unapamba mwanangu, unafanya kazi unapata hela.
Kaka, hiyo michongo yenyewe ya kupamba yote bosi ndo yeye, kila kitu mimi nachukua kwake kaka. Si unanielewa mwanangu?
Usilie, usilie.
Sasa unalia nini sasa?
Usilie down. Usilie.
Mimi sikatai mwanangu, umeona? Kweli huyu mwanamke kanitolea figo hii hapa hii mwanangu, si umeona?
Usilie.
Si umeona? Kanitolea figo.